Crazy Rocket now available on PMBet.
Kama ulifikiri Yanga wamemaliza, basi unaambiwa unajidanganya. Mambo ndo kwanza yanaanza. Mimi ni Petro Mzigu, niko hapa kukuletea zile tetesi za usajili ambazo zinaendelea kujiri nchini pote. Bwana, unaambiwa watoto wa mjini wanasema biashara asubuhi na jioni mahesabu. Hii ndio kauli ambayo kwanza Yanga waliitumia katika kukamilisha dili la kiungo Clatous Chama ambaye ametua kwa mabingwa hao, na tangu jana ndio gumzo mitandaoni na kwenye vijiwe vyote vya michezo nchini. Chama amesaini mkataba wa miaka 2 na Yanga baada ya mkataba wake kumalizika na Simba, huku akigoma kuongeza mwingine, sababu kubwa ikitaja kuwa ni maslahi pamoja na kejeli za hapa na pale. Yanga haikuwa imepanga kumtambulisha jana kama ambavyo ilifanya, lakini hatua hiyo ilitokana na matajiri hao kupokea simu kutoka kwa kiungo huyo kuwa Simba imepata uhakika amesaini upande wa pili. Kile kilichokuwa kinaendelea usiku wa Jumapili baina ya Chama na viongozi wa Simba alikuwa anakishusha kwa Yanga kama ilivyo, na ndiye aliyewashauri waachie picha yake asubuhi kabla ya chai kama kitendo cha kuwanyamazisha Simba ambao anatafsiri hawakumheshimu. Ukweli mwingine ni kwamba aliwaambia rafiki zake anataka kucheza ligi ya mabingwa na Yanga inaonyesha uelekeo wa kufika mbali. Simba baada ya kupata taarifa hiyo, matajiri wake kuanzia Juni 30 walirudi mezani wakihaha kumbakisha kiungo huyo kwa gharama yoyote, wakimwekea fedha mara mbili ya zile alizochukua Yanga, lakini ngoma ikadunda. Yanga baada ya kupata taarifa hiyo na kujiridhisha, wakaona hapana, kabla ya watu hawajapata kifungua kinywa isambaze picha hizo akisaini ambazo ziliwatibua zaidi mabosi wa Simba. Hata hivyo, Simba haukata tamaa mpaka jana mchana, baadhi ya vigogo waliendelea kumsukuma kete ya mwisho kwa Chama wakimtaka akubali kusaini mkataba, kisha wao wanajua namna gani wataenda kumalizana na watani wao, lakini mambo yakadunda. Saa chache mara baada ya Yanga kumtangaza Chama, kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki aliandika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akimkaribisha. Aziz ndiye aliongoza mashambulizi kwa mabosi wa Yanga akiwataka kukisuka kikosi kwa kushusha wachezaji bora zaidi. Kumbuka pia Khalid Aucho aliwahi kunukuliwa msimu uliopita akisisitiza kuwa anatamani kucheza na Chama kwenye timu yoyote, kwani anajua sana na anafanya mchezo kuwa rahisi. Kila mtu anamjua Chama ni mchezaji bora aliyezaliwa na kipaji kikubwa miguuni mwake. Hapa unatakiwa kupima na kwenda kuunganika na Aziz Ki, Pacome na Maxi. Utaona timu hiyo itakavyokuwa na makali zaidi. Hayo ni maoni ambayo aliyazungumza Nasreddine Nabi akieleza kile ambacho kimetokea katika usajili wa Yanga klabu aliyokuwa akifundisha, huku usajili huo ukileta gumzo kwelikweli. Moja kati ya mambo ambayo yamezungumzwa na afisa habari wa Yanga ni kuwa faida ambayo ameipata kwa usajili wa Chama mojawapo ni kuvuna mashabiki lukuki kutoka upande wa pili, yani kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo baba yake Ali Kamwe. Bwana, inawezekana hii? Haya, tutamtafuta mzee Kamwe mwenyewe atuthibitishie jambo hili. Bwana, mimi ni Petro Mzigu, naendelea kufuatilia yale yote yanayoendelea kupitia PMTV.